Huwezi kupewa shamba la ekari 2000 usifanye chochote, lakini haijustify, haihalalishi wananchi kutoka maeneo nje ya kijiji hicho, kitongoji hicho kuwaleta na kuanza kugawa shamba hilo kuwauzia watu.
Walipeleka malalamiko akafika mpaka mahakamani, lakini ikaonekana haki ya kwao ilifanyika kinyume cha utaratibu. Baadhi halmashauri ya kijiji ikakaa, ikaonekana kwamba wale watu wanatakiwa wakapewe eneo husika.
Lakini haya madudu yamefanyika kipindi cha awamu iliyopita. Kwa hiyo Mheshimiwa, tumeingia kwenye wakati mgumu, na kwa kuwa mmeliona mazingira ya kule, mamlaka iliyokuwa pale ndio imeleta shida.
Kwa hiyo yanamilikiwa kihalali kwa mujibu wa sheria. Waliopo pale wale wananchi wameingizwa kinyemela na kuvamia, ambao pia inasababisha kama kuna fujo hivi, kwa sababu unakuta walio wengi pale ni wa kutoka manispaa Morogoro, sio wenyeji wa kijiji cha.
Wale watu wote tufanye sensa ya kujua nani yuko kwenye shamba hilo na nani amempa, ana ukubwa gani na kadhalika. Wakati tunahangaika na hilo, wakae wakijua wako kwenye eneo ambalo si la kwao.